Bwana Paul, hakuna pesa aliyochukua ya mtu.
Watu wangu, natumai kila mtu ako fresh, pia mimi niko fresh. Namshukuru Mungu kwa pale ametoa pale ametufikisha. Siku nyingine mkiniona mnajua mambo hapa ni kwenda kuchemka. Mkiangalia pale tuko na Nabii, tuko na Emily na tuko na babake, na daktari ametuita hapa siku ya leo. Jana place yenye tulikuwa to meet ama place yenye tulikuwa to meet ametuambia hapana, sitaki mkuja hapo, nataka tupatane pale fulani. Ndio maana tumepatana hapa na sitaki kuharibia wakati. Wacha tuongee na daktari, yeye mwenyewe atuambie kwa nini ametuleta hapa, alafu tujue venye mambo itakuwa. Daktari, Habari yako?
Ndio. Niko salama. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Emily, mambo vipi? Mzae, uko aje? Sasa daktari,
Ndio.
Watu wako ndio hao sasa.
Ndio.
Mimi niliongea na brother yao kutoka majuu.
Yes.
Wakani request, walikuwa wanataka kupatana na wewe.
Yes.
Sababu I think unajua, mimi sihitaji kukuelezea kila kitu, najua unaona kila kitu, kila venye kuko.
Ndio.
Walidhulumiwa.
Yes.
And I think ni watu wengi sana wenye wanapitia the same same issues.
Yes.
So wewe umetuambia tukuja hapa, kuna place yenye tulikuwa na ukatuambia hapana, tunataka tupatane pahali fulani.
Ndio.
That's why I think tuko hapa, so naomba utuelekeze tutafanya.
Okay. Kwanza, jambo la kwanza ni kuwashukuru tena kwa kutia ama kuitikia wito wangu wa kutoka mahali mlipokuwa hadi hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote. Pia namshukuru kwa baba yetu Paul, natumai huko salama, na pia mtoto wako Emily, natumai mko salama. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa yote. Haya ni kuhusiana na mambo yenu ambayo yalifika, wacha niseme ya kwamba yalifika kwa meza yangu kuhusiana na haki yako ambayo kwa njia nyingine ulidhulumiwa, na ndio maana tuko mahali hapa. Najua ya kwamba haijakuwa rahisi, haijakuwa jambo, imekuwa jambo zito sana kutoka hiyo safari ya kuanzia hizo miaka hadi wa leo haijawa jambo rahisi. Kwa kuwa ulikuwa ni mtu mwenye bidii, ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa unajitafutia mwenyewe, na mwishowe ukaibuka ya kwamba hauna chochote, hauna mbele wala nyuma, hakuna mahali hata unaweza ezeka chumba useme hapa ni kwako, ilhali unajua hakika ulikuwa na mali yako ambayo ulikuwa umeitafuta, umeitafuta vizuri, umeitafuta na bidii yako, na mwishowe unakuja kudhulumiwa. Najua hiyo safari haijawa rahisi. Najua hiyo safari haijawa rahisi, na kama binadamu pia, sisi binadamu kuna wakati inakuja inafika tunachoka, lakini nashukuru Mungu ya kwamba wewe kupitia watoto wako na pia ule uhusiano wenu mmeweza mkasema ya kwamba yaliyotupata ama yaliyokuwa ya ule muda hakika si jambo la kawaida, na ndio mlichukua hii nafasi ama alternative ya yepi ambayo mtachukua hatua gani. Ninajua na hata najua uliambia kijana ya kwamba umetafuta msaada mahali kwingi, umetafuta msaada mahali kwingi sana, umepoteza pesa, umepoteza zaidi ya hata ambayo ungekuwa umenunua pahali pengine, umepoteza kwa ajili ya kufuatilia nini ile mali yako, lakini mwishowe hakuna chochote ulichokipata. Ni kweli baba?
Ni kweli.
Ila nataka nikuhakikishie ya kwamba
Niwekee mzae hapa at least ndio.
Ndio, nataka nikuhakikishie ya kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ndio mzuri, na wakati ambao unafika katika hii safari yote, katika huku kutafuta kote, mpaka ukapoteza familia. Wacha niseme hivyo kwa sababu mama mzazi alipotea ama Aliweza Kutoweka katika mzaazaza pale na pale, ukaishi na hata ukakuwa na depression, wacha niite vile, ukakuwa na depression.
Alipotea.
Kwa nini? Mambo ambayo unayoyapitia, mashaka, matatizo ambayo unayoyapitia, na hilo si jambo rahisi, hasa kwa umri ambao unao sasa hivi. Huu ni umri ambao unapaswa kuwa uko settled, unapaswa kuwa umekaa chini, uko tu kwa sababu ni mali yako ambayo ulioitafuta, ni mali yako ambayo ulitia bidii kuitafuta, lakini mwishowe ikakuja ikakuwa ni machozi zaidi, ikakuwa ni machozi zaidi. Bwana Paul, naamini ya kwamba ulikoenda uliambiwa mambo mengi, uliambiwa mambo mengi zaidi, ni mengi ambayo uliambiwa kuhusiana na mambo ya ishamba, sijui ukaambiwa ufanye nini ufanye nini, lakini mwishowe hakuna chochote kilichofua dafu. Lakini mwishowe hakuna chochote kilichofua dafu. Hata kwingine ukaambiwa baada ya baada ya, but at last there is nothing. Emily, kama mtoto wa baba mzazi, najua pia upande wenu kama watoto huwa mnahuzunika kwa sababu kwa sasa hivi hamna mahali popote pale mnaweza sema hakika hili shamba baba yetu aliweza, kwa kuwa ile yote ilinyakuliwa. Najua maisha pale hayajawa rahisi, najua hakika hayajawa rahisi, na pia hata kwa sasa hivi, kwa sababu si eti ya kwamba hamna familia, mtakuwa na familia, lakini swali ni baba alitafuta chote na kikakuja kikaisha. Baba alitafuta chote na kikakuja kikaisha. Hivyo maswali ni na sisi kwetu ni wapi? Na sisi tutawahi enda wapi? Ona mzazi maisha anayoishi kama Emily. Sasa hivi unaweza semaje kuhusu maisha ya babako mzazi anayoishi? Ni mazuri ama upande wako unayaona vipi?
Maisha si mazuri kulingana na vitu zimefanyika hapo nyuma. Si hakuja kuwa kurahisi.
Hakuja kuwa rahisi. Hakika ni kweli kwa kuwa mambo ambayo yaliyopita hivyo. Bwana Paul, wakati mlini reach out, nilifanya uchunguzi wangu na ndio maana leo hii nikauita pahali hapa ili nikuje nilete. Huwa naambia mtu ya kwamba I usually do investigation, spiritual investigation, kwanza kuelewa ni nini yaliyotendeka pale na kiini cha kusababisha, the main agenda ya kusababisha yote ambayo unayoyapitia, ndiposa kutoka pale tutaweza kuelewa ni vipi iliyo ni yepi ambayo yaliweza kutokea pale. Ni sawa sawa?
Sawa sawa.
Hivyo nikijaribu kurudi na nyuma miaka za hapo, sio miaka ya karibu, ni zaidi ya miaka ni 20 ambayo iliyopita, 20 na ambayo iliyopita. Naona kwamba ulikuwa umeajiriwa, naona kwamba ulikuwa umeajiriwa na ambaye alikuwa amekuajiri ndiye alikuwa ni mdosi wako, bosi wa your boss.
Alikuwa bosi.
Na kwa njia nyingine mlikuwa na ukaribu wa sana, Mlikuwa na ukaribu na mambo mengi mlikuwa mnayafanya, na yule bosi wako alikuwa na ile trust ya kwamba Bwana Paul hata nikimpa nini na nini, I'm very 100 sure that I will be in position na atakuwa na position ya kufanya chochote nilichomwambia.
Kabisa. sana
Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli, ni kweli.
Naona ya kwamba alikuwa na ile trust ya kwamba hata hakuna mtu mwingine yeyote angepewa cheti ama pesa ambazo mlikuwa mnafanya pale kazini kuzipeleka kule bank, ni wewe tu alikuwa na trust yako. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Mambo yote ya hiyo ofisi, aswa mambo ya financial status yote yalikuwa anapitia mikononi mwako. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Hivyo na zaidi ya yote ulikuja kupoteza mali yako kupitia tu kwa pesa ambayo ulisemekana ya kwamba kuna pesa ambazo zilipotea.
Zilipotea.
Ilikuwa ni 500,000 ambazo zilipotea na mwisho ikawa shida iliwekelewa mahali pako. Najua ni miaka mingi, ndio.
Daktari, kuna kitu nataka kuuliza hapa.
Yes.
So hii ni ya kuna pesa ilipotea hiyo 500.
Ni ukweli yeye hakuna pahali anahusika na hiyo.
Wacha nikulete into light mwanangu. Ilifanyika hivyo. Ulipewa pesa, hakika ulizipewa, ni kweli?
Ni kweli nilipewa.
Na ukaambiwa ukapewa the driver, kwa sababu hili ni jambo ambalo umekuwa ukilifanya. Ukapewa the driver muende kwa bank. Hiyo ulifanyika ama ilifanyika? Na wakati ulipewa pesa, on your way to the bank, on your way to the bank, ukapigiwa simu na the same same boss. Nataka nione baba tafadhali. Ukapigiwa simu na the same same boss. Akakwambia badala ya kwanza kufika kwa wapi? Kufika kwa bank, Naomba upitie on the other office.
Kwa bank.
What I will not mention it specific, but unajua kilicho ninachokielezea. Wakati alikuambia uende to the other office, ulienda ukampata pale na one of your relative. Unanipata vizuri?
Nakupata vizuri kabisa.
Unapata hiyo flashback vizuri?
Kabisa.
Wakati uliwapata pale ambaye ni bosi wako, akakuitisha zile pesa. Na kwa sababu amesema ya kwamba usipeane pale, wakati alikuitisha zile pesa, ukafanya nini?
Ukampea.
Ukampa. Kwa sababu pesa ni Ni zake.
Ni zake.
Na mdosi akisema hivi na hivi, ni lazima ufanye nini?
Depende pesa.
Utii. Ni kweli?
Ni kweli.
Ukampea pesa. Kwa sababu si eti ni mtu mwingine ambaye ulipea, ulimpa yule boss.
Yule boss tu.
Na katika kile kikundi yule boss alikuwa na yule your relative pale. Unanielewa?
Yeah, nakuelewa kabisa.
Alikuwa na your relative. Na yule relative, wakati wako pale akakupea pesa, ukapewa pesa. Ila in the next day, nataka upate the flashback. In the next day ikakuja ikasemekana ya kwamba pesa ulizopewa upeleke bank au kutimiza lile. Hivyo ndivyo ilivyofanyika.
Hivyo kabisa.
Na ikakuwa ya kwamba ile pesa kwa njia nyingine ulizitumia, ni kama uliiba zile pesa.
Hizo pesa.
Ingawa wewe ulienda ukapeana pesa kwa nani? The boss ambaye is a person whom you trusted very much. Hivyo swali lako kijana yangu ni hivi, Paul, Bwana Paul, hakuna pesa aliyochukua ya mtu, alifanya kusingiziwa. Na hiki kisingizio hakikutoka kwa umbali, ni kwa kuwa alipewa pesa vizuri, akaambiwa apeleke bank, na sababu ni kawaida yake akapeleka. Ingawa akiwa njiani, the same same boss akampigia nini? Simu. Wakati alimpigia simu akarudi, kwa sababu alimwambia aende wapi? Ofisini mwake. Na leo hii wakati umeajiriwa na bosi wako akupe instructions, hata kama ulikuwa unafanya nini, ni lazima uachie hapo, urudi ukafanya nini? Boss akapewa zile pesa mikononi mwake vizuri. Na wakati alipopewa pesa, kwa sababu hii ni kitu nasema ilikuwa planned, I will get you into light of that, ni jambo ambayo ilikuwa planned. Kesho yake wakati yule the same same boss mwenye alipewa zile pesa mwenyewe akakuja kucomplain in the meeting that Bwana Paul akufanya nini?
Akudeposit pesa.
Akudeposit pesa because they are not reflecting kwa their account. Kwa hivyo jambo la kwanza, Bwana Paul ana makosa kuhusiana na ile pesa.
So yeye mashida zenye amekuwa akipitia kutoka hiyo mwaka, yeye hakuna kitu yenye anaye, hakuna Kesi yote ilikuwa inamwangukia.
Amna chochote. Amna chochote. Ni kesi ambayo ilikuwa imepangwa na ilipangwa hivi. Zaidi ya wewe kuitwa katika kile kikao. Naona the same same relative, jina yake ni Gerard, unamfahamu vizuri?
Nafahamu vizuri kabisa.
Ndio, Gerard. The same same meeting yule Gerard alikuwa pale. Na wakati yule bosi yako akasema ya kwamba hakuna pesa yoyote ambayo ilikuwa deposited pale. Hakuna pesa yoyote ambayo ilikuwa deposited pale. Yule Gerard mwenyewe akachangia, akasema ni kweli, hamna pesa yangu, hamna pesa yoyote. Ingawa mwenyewe alikuwa pale ukipeana nini?
Pesa.
Ingawa mwenyewe alikuwa pale akipeana nini? Kwa sababu gani? Alipewa kitu kidogo, wacha niite hivyo. Yani alipewa Ilikuwa corruption.
Kitu kidogo.
Ndiposa anyamazie, kwa sababu hii ni kitu ambayo ilikuwa imechimbiwa chimbiwa chini chini chini.
Anyamazie.
Sasa, daktari, niulize, unataka unamaanisha huyo relative huyu, na kulingana venye nilisikia akisema, alisema yeye ndiye alimorganizia akaingia job, si ndio?
Yes. Ndio.
Mimi nilisikia mkisema yeye ndiye aliorganize huyo akaingia job.
Yes.
Hiyo kupewa pesa kidogo ilikuwa kuna cheo alikuwa apandishwe ama ni kwa nini yenye alipewa hiyo pesa kidogo na akaamua kusaliti mtu mwenye alimweka kwa kazi?
Thank you, thank you. Wacha niseme ya kwanza, binadamu ni binadamu, na wakati umeahidiwa chochote kile, unaweza fanya jambo lolote lile ndiposa upate ulichofanya nini, ahidiwa. Hivyo huyu Gerard, kwa sababu nimemuitaja kwa jina lake, huyu Gerard alifanya nini? Alikuwa anasingiziwa ndiposa aweze kupandishwa nini, kile cheo, aweze kupewa, let me just be honest with, alikuwa anataka the managerial seat ama kukuwa manager wa ile kazi ambayo mlikuwa mnafanya, na ule ukaribu wake, kwa sababu alionekana mwonekano wake ni mzuri, hivyo alijaribu kuleta kwa sababu kazi ambayo Bwana Paul alikuwa anafanya kazi yake na utaratibu, mambo yake yalikuwa straight. Hakuna siku hata moja ambayo ilifanyika ikakuwa amefanya mambo na ule utofauti, unanielewa? Hivyo huyu Gerard alipokuwa na kikao na yule boss, na nitasema ya kwamba huyu Gerard si eti ya kwamba hii ni plan ilikuwa yake peke yake. This was a family plan ambayo walikuwa wanataka kurudisha maisha ya Paul chini, walikuwa wanataka kummaliza kwa sababu Paul ni mtu ambaye kwa njia nyingine yeye mwenyewe alikuwa ni mtu mwenye bidii, alikuwa ni mtu mwenye shamba, alikuwa ni mtu mwenye hata yani kama ni kilimo alikuwa anakifanya vizuri. Hivyo wale watu wa familia walikuwa na ile wivu, wanipata. Hivyo si eti ya kwamba hii jambo limeanzia kwa cheo alichokitaka pale, ilikuwa bado kutokana na wivu. Na wakati alikuja akaongea na yule boss wa huyu, pia boss akaanza kuona ni kama Paul bidii zake ni kama kwa njia nyingine anampa pesa mingi kujijenga ambazo haziwezi stahili. Unanielewa? Ndipo wakati walikuja wakawa na maongezi na huyu Gerard, boss akaona yeah, this is the right way because jinsi Bwana Paul anavyo progress sivyo alivyokuwa anatarajia. Unajua kuna watu wengine ambao wakikuajiri leo hii hawataki uende to the next step, wanataka u remain constant, ila hawaelewi ya kwamba wewe mwenyewe unazo bidii zako. Unanipata? The same same case na Bwana Paul. Sijui kama mnanielewa vizuri.
Ndio, nielewa kabisa. Kabisa, nakuelewa vizuri kabisa.
Unanielewa Bwana Paul? Unaona jinsi hivyo vitu zilizokorogana.
Kabisa, daktari.
Hivyo vita zako si eti zilizotoka kwa huyu Gerard peke yake, la hasha, ilikuwa kutoka nyuma, kwa sababu hamna uhusiano wowote hadi wa leo hii na familia yako ama madugu zako. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli, hata tuelewane.
Ulitengwa.
Nilitengwa kabisa, niko tu peke yangu na watoto wangu.
Na badala ya huu wakati ambao ulianza kutafuta jinsi utapata mali yako, wote wakakurusha na mbali, wote wakakurusha na kwa sababu walitaka wakuangamize kabisa, Na ajenda yao waliitimiza, kwa sababu walikuangamiza ukweli, walikuangamiza.
Kabisa. Kabisa. Ni ukweli kabisa. Kabisa.
Leo hii hata huwezi sema pale kwalikuwa kwangu. Kwa nini? Everything was destructed.
Kila kitu. Hata miti walikata, hata mandizi walikata.
Kila kitu. Yes.
Yote.
Ndio.
Hakuna kitu mahali pale.
Ndio.
Hata maji ya kujenga sina.
Yes.
Nyumba waliangusha.
Ndio. Yes. So that was the thing. Hivyo kupitia kwa Gerard, kupitia kwa familia, ikakuja kwa Gerard mpaka kwa bosi yake, kwa sababu ya bidii. Mtu kuna watu ambao hawafurahiangi bidii za mtu. Ni sawa sawa. Kuna watu ambao huwa hawafurahii bidii za mtu. Hivyo wacha nirudi kwa the main topic ambayo tunayo. Wakati uliitwa kwa kila kikao ukaambiwa nini? Ukaambiwa ya kwamba hamna, yani hakuna any, hakuna, haukuwa na any evidence. Sababu wakati ulienda kwa ofisi ulienda peke yako na ukawapata wakiwa wawili.
Peke yangu. Watu wawili.
Hamna chochote ambacho ungesema ni evidence ya kwamba nilipeana hii pesa.
Hakuna.
Unanielewa?
Kabisa.
Na katika hiyo mood ukapelekwa hadi kituo cha polisi kwa sababu ya kuwa eti kwamba umefanya nini?
Umeiba pesa ya watu.
Pesa.
Ukadhalilishwa.
Kuzungushwa kwa kotini ni pesa bosi wake alikuwa anatumia ama kulikuwa kunaenda aje?
Ndio. Yes, sababu huyu boss sasa wameungana. Hii kesi si ya boss peke yake, wameungana na Gerard. Unanipata? Gerard hakika amepata cheo. Nakumbuka Gerard anataka kuangamiza maisha ya uncle yake ambaye ni Paul. Anataka kuyaangamiza kabisa. Anataka yaishi kabisa. Hivyo hata boss akisema nini, hata pale kotini wa pesa ongo, corruption imejaa kila mahali, imejaa kila mahali. Corruption imejaa kila mahali.
Kuna swali. Unajua uko hapa uongee.
Unajua unafanya kushindwa kama hayo yote ndiyo yaliyofanyika. Yes, babako akazungushwa, akafanyiwa hivi, akafanyiwa hivi, maisha ambayo hayana mbele wala nyuma, mkatolewa sijui inaitwa bond ya bure. Boss akakuja akanyakua shamba zote, wakisema ya kwamba wanataka kujilipa 5000. Hiyo 5000 ambayo wanasema iliibiwa inaweza toshana na the acres and whatever was in your farm? Hamna. Hakuna, kwa sababu walikuwa na ajenda ya kukuangamiza. Hivyo shamba ikaenda,
Kaenda.
Na what about,
kila kitu kikaenda.
Bibi yake kukufa ilikuwa related na anything about kesi ama kulikuwa kunaendaje, daktari?
Yes. Ndio. Yes. Na sio hata bibi peke yake, hata leo hii baba, nikiangalia maisha yako, mwili wako hata kwa leo hauko sawa,
Siko sawa, siko sawa.
Kwa sababu ya yale ambayo huwa yanaandama. Kesi ya mama ni kwamba mama alionekana ni mtu wa karibu na mtu ambaye alikuwa yu tayari kusaidiana na bwanake, kwa sababu shamba waliokuwa nayo na wao niseme walikuwa wakulima, you know the people who are called farmers, ambao mtu anaweza vuna ngunia moja, wao wanaweza vuna ngunia 10. Walikuwa na bidii zao, unanielewa? Na wakati waliona ni kwamba bibi yake ama baba mama Emily ana bidii za kutojua ni nini haswa kilichoendelea, walimweza kumkatizia maisha yake na wakati walikatizia maisha yake ukawa akapata Paul, hamna yeyote ambaye angesimama naye. Watoto ukapata huo wakati walikuwa shule hawawezi jielewa kwa njia moja au nyingine, hakuna usaidizi wowote wangeweza mpea kwa huo muda. Mtu ambaye angeweza mpea usaidizi ni nani? Yule mama. Na yule mama amefanya nini? Amekatizwa, ametolewa uhai. Kifo chake si eti ni kifo ambacho kilikuwa cha urahisi, aligonjeka tu out of nowhere, kupelekwa hospitali yake akaisha.
Nakaisha. Akachukua muda.
Ndio. Yake akaisha.
Akachukua muda. Tena alikuwa mlimaji kabisa.
Good.
Alikuwa mlimaji kabisa.
Yes.
Hata njaa
Alitoka shambani kufika kwa nyumba kichwa Kichwa hospitali.
Kichwa ndio hicho. Na Kichwa ni nguvu na kaenda.
Hospitali hakufika. Yes. Kwa hivyo
Hiyo mambo na kichwa ilikuwa sababu najua kuna ile mtu unasikia tunaumwa na kichwa inakuwa tunauma.
Yes. Ndio.
So si ati kichwa yake ilikuwa kitu ya
La hasha. No.
Ya kawaida.
Kwa sababu walikuwa wameshamwambia, walikuwa washamvuruta. Kuna kale ka place, ile sehemu kidogo ambayo alikuwa amesema hata toka pale, hata ingawa alikuwa amechukua nyingine, akaambiwa wewe nawe tutakumalizia. Walichoenda kufanya hivyo ikawa hivyo, na maisha yake yakaishia pale.
Na natamani uambie Emily na babake hapo.
Ndio.
Ni nani na nani waliohusika kwa kifo ya mama yao na kifo ya Mr. Paul?
Najua kumpoteza mpendwa si jambo rahisi, na pia ni miaka ambayo ilipita, na pia ni jambo ambalo iliwapinga sana kama familia. Ni jambo ambalo kwa njia nyingine kuwakumbusha hata mambo ambayo yaliyopita, hiyo comfort hamna, kwa sababu ni kama haya mambo ya kitambo mbona yaje sasa hivi? Ingawa ni pole, kwanza nitasema ni pole kwa sababu nimewakumbusha yaliyopita, lakini ni vizuri mwelewe ya kwamba kifo cha mama ama cha bibi yako, cha mama watoto akikuwa kifo ambacho Cha kawaida, la hasha.
Kawaida hapana.
Na kifo chake Kilihusikana ama kilitokana, sitaweza kuwaambia mtu kwa mtu kwa sababu hata nitapowaambia sasa hivi itakuwa inakuuma zaidi.
Kabisa.
Itakuwa inakuuma zaidi. Na shida ambayo ilipo sio mtu wa mbali, ni mtu ambaye Mmetoka kwa wazazi wa moja, kama kwa damu moja.
karibu. damu moja,
Najua si rahisi na kumpoteza mke ambaye ni yeye alikuwa anakushikilia mkono si jambo rahisi. Kwanza Mungu awafariji na yote ambayo yalitendeka. Nina hakika Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini nataka nikuhakikishie ya kwamba waliotenda hicho kitendo Mungu atawahukumu. This is another place. Ingawa they are your very close people ama your blood, watu kutoka na damu yako.
Na damu yako.
Ndio hata leo hii hakuna mazungumzo ambayo huwa mnazungumza. Hata wakikuona pale ni kama wanapita, inaitangwa ni maji na mafuta, Haizi shikana.
Mafuta. Haizi shikana.
Wakipita pale ni kama wameona shetani, kwa sababu wanaelewa walichokifanya, Wakakutia aibu, Wakakuweka aibu.
Kabisa. Kweli kabisa.
Sasa hivi huwa inasemekana ya kwamba alikuwa anajifanya ako na hii, alikuwa anajifanya ako na hii, alikuwa anaonekana ako na hii, unanielewa? Lakini zaidi ya yote wenyewe wanajua.
Wanajua.
Lakini nataka nikuhakikishie leo hii ya kwamba nataka tutembee katika hili safari and the truth will come true.
Asante. Asante.